Leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Yanga ilikuwa inawakaribisha Azam FC kucheza mwendelezo wa michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2021 2022, na mchezo ulimalizika kwa Azam FC kupoteza kwa magoli 2-0, hivyo kurudi Chamazi wakiwa hawana alama hata moja. Baada ya mchezo kumalizika, tukapata nafasi ya kuzungumza na kocha wao msaidizi Bahati. Ana nini cha kuzungumza na anaamini Yanga wamewazidi wapi na kufanikiwa kushinda mchezo huu?
Msaidizi wa Azam FC Vivie Bahati, ambaye sasa ni wakati wake kuelezea kiufundi mchezo ulikuwaje na labda jambo gani limepelekea timu yake kushindwa kupata ushindi katika mchezo wa leo. Karibu mwalimu, zungumza na wanahabari.
Asante. Kwanza tuanze kumshukuru Mungu. Kitu cha pili ni kuwapongeza Yanga, walifanya mechi nzuri. Ukitazama aina ya mchezo wanacheza leo ni kitu chenye wanasema hawezi kukataa. Inabidi kuwapongeza. Kwa sisi ni kwamba haikuwa hali nzuri uwanjani, tulikuwa kama wenye hatupo, ila ndo mpira. Mwisho wa siku tunamaliza tumepoteza mechi nzima. Sasa tunatakiwa kutazama mbele yetu mechi ya kufuata ili tuone kama tunakwenda kwenye malengo yetu.
Nafasi tatu za maswali kwa mwalimu.
Okay. Pole kwa mchezo, kocha. Kocha, nimetazama mchezo wenu wa Coastal Union dhidi ya Polisi Tanzania na Namungo pamoja na huu wa leo. Nakosa muunganiko mzuri sana katika safu ya kiungo, hasa baada ya kukosekana kama mchezaji kama Mudathir Yahya, lakini vile vile Salum Baka.
Mechi ya Polisi, mechi ya Namungo, mechi ya Yanga tofauti. Yanga leo wanakuwa wako bora sana, wanacheza mechi nzuri tofauti na mechi zote tatu. Sasa ukiniambia kama hakuna muunganiko kwenye timu unasema hapana. Ukiniambia kama Mdasiri ni muhimu sana kwenye timu, naweza kusema hapana. Kwa nini? Timu ina wachezaji 30, kila mtu anaweza akacheza. Kama alisajiliwa inabidi acheze. Mwenye hayuko leo hatuwezi kusema kama anahitajika, huenda hayupo. Angekuwepo na yeye hii hali angeiziwia. Hata pangekuwa nani, hali ya leo ilikuwa ni angeziwia kitu. Ilikuwa ni hali tumeona. Sasa kwa swali la muunganiko mimi nasema hapana. Wachezaji wenye tunao leo hali ilikuwa mbaya kwao. Ila nikisema mechi ya Coast, mechi ya Police na mechi ya Namungo tofauti na leo. Mechi zote tatu wajitahidi, ila leo hali ilikuwa ngumu, hawakuonekana. Sasa Yanga alikuwa bora. Kwa mimi niseme napongeza Yanga, alikuwa vizuri sana kutuzidi kwa sehemu zote. Sio kati tu, hata ukitazama safu yao ya ulinzi ilikuwa nzuri, ukitazama kati walikuwa vizuri, ukitazama hata aina ya washambulia walikuwa vizuri. Sasa inakuwa ni kwa sisi leo haikuwa hali nzuri, tukubali.
Swali la pili, maswali kwa ufupi. Karibu mwalimu.
Ukitazama mechi yote imeanza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Yanga walikuwa vizuri. Hatuwezi kusema kama ni kipindi kimoja. Hata kipindi cha kwanza Yanga, sisi leo tuseme kama tumeshindwa, hali yote tumeplan leo ilikuwa ngumu kwetu, Yanga walikuwa vizuri. So kwa mimi na kwa leo sema hakuna mengi ya kuzungumza, nilikuwa ni kuwapongeza Yanga tu, walikuwa vizuri na tukubali.
Swali la mwisho.
Kama relax, tumetoka Misri, tumekuja tumeandaa mechi ya Yanga, tulipata siku za kuandaa mechi. Mechi ya leo ni kwamba tulikuwa tunahitajia kuona uwanjani na tukiona sisi kama staff ya timu tulikuwa tunataka tuone kitu chetu tumeandaa, ila kwa kweli niseme tu kwamba hatukiona. Sasa ni siku kurudi nyuma, tutizame mbele yetu, ila tuseme kama tumeanguka leo, inabidi ligi bado ndefu, inabidi tuandae mechi za kuja ili haya makosa ya leo yasirudi kwenye mechi ya kuja.
Asante mwalimu.
Asante.